Naam mtazamaji bwana, swala la kumchafua mtu bwana ni kosa kisheria na moja kwa moja bwana, jambo ambalo tumelishuhudia ni kwamba wanasheria mbalimbali wamekuja kufafanua kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Dotto Magari baada ya kuchafuliwa mitandaoni na mwanadada anayefahamika kwa jina la CHERRY kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi, kwa mujibu wa mwanasheria amefafanua vizuri kabisa, anadai kwamba Dotto Magari anaweza kudai fidia kuanzia milioni 300 kwa kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kwamba amechafuliwa huko mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika. Sasa basi, hapa amekuja ameandika kwamba wakili Hassan Saluma amezungumzia sakata linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Dotto Magari. Amesema kuwa kama itabainika kwamba amedhalilishwa au kuvunjiwa haki au kuvunjiwa haki zake, anaweza kudai fidia ya milioni 300 au zaidi, kutegemeana na kiwango cha athari alizozipata. Wakili huyo amesema kwamba sheria inamruhusu mtu aliyefanyiwa udhalilishaji au kuchafuliwa heshima yake kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kudai fidia kutokana na madhara aliyoyapata kwa kijamii na kiuchumi. Unaona bwana, kwa hiyo kwa mujibu wa mwanasheria anadai kwamba Dotto anaweza kumfungulia kesi yule bidada aliyetangaza hizo taarifa kwamba Dotto ni mwathirika na akalipwa fidia ya zaidi ya milioni 300. Wadau mbalimbali pia wamejitokeza mitandaoni kwa ajili ya kuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna hapa anaitwa Mos Daile anasema kwamba apime kwanza kabla ya kudai fidia. Mwingine anasema kwamba bwana, sema kuna muda ni aibu, yani unakuta kwamba msanii akikosea na kumpa maneno machafu mtu wa kawaida anaonekana yuko sawa, ila tu kwamba mtu wa kawaida akimzalilisha msanii basi msanii anadai fidia. Anyway, tuko nyuma ya muda sana kuendelea kusali na kumwomba Mungu. Mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, ndio maana kuna msemo unasema kwamba choose your battles wisely. Ukiona kwamba ukijiona una kitu cha kupoteza kwenye vita, bora upotezee bora uipotezee hiyo vita. Kila kitu ni silaha muhimu ya ushindi. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila huyo bidada CHERRY amemweza kweli Dotto. Mdau mwingine amesema kwamba yote ya nini hayo bwana, dunia ya tunapita. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na uwezekano wa Dotto Magari kudai fidia baada ya kuonekana kwamba amechafuliwa huko mitandaoni. Na mtazamaji, bwana Dotto Magari bwana amekwepa kwepa swala zima la kupima virusi vya ukimwi mbele ya waandishi wa habari, lakini pia vile vile ni kwamba amesisitiza bwana, amesisitiza kwa sababu kuna swali pale aliulizwa swali la muhimu sana, ni kwamba ameulizwa kwamba iwapo kama akapima siku akaamua kwamba apime, maana aliwaahidi waandishi wa habari kwamba hawezi kwenda nao hospitali, lakini kupima ukimwi siku hizi sio lazima uende hospitali. Alikuwa na uwezo wa kupima tu pale pale mbele ya waandishi wa habari. Lakini Dotto amekwepa hilo na akaulizwa kwamba iwapo kama siku kaja ukaamua kupima na ukaruka live, je, ukakutwa kwamba unao, utapokeaje hizo taarifa?
Dotto, swali langu ni kwamba unaenda kuaminisha, unaenda kupima ili uaminishe jamii. Nataka utujibu kwamba kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Jambo la kawaida, jambo la heri, nitaupokea kama nilivyopokea haya niliyoambiwa na TANESCO, sababu umeme ukikatika ndo mfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea. TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga. Hata nyie.
So Issa Tambu bwana amepost hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao baada ya Dotto kusema kwamba iwapo kama akipima akakutwa nao atapokea hilo swala. Sasa hapa kuna watu wamecheka kwamba anauita ukimwi TANESCO. Mwingine anasema bwana, jamani Dodoma tunasuka nywele. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Mwingine anasema kwamba bwana Dotto una umeme. Kuna watu hapa wamekuja kuweka vile vimemes vinavyoonyesha sura ya Dotto ikiwa imechongoka kama vile amepungua, yani amekongoroka, ameathirika. Lakini pia comment nyingine nataka nikusomea hapa. Kuna mtu anasema bwana, kuna sauti inasikika huko nyuma. Na kuna mtu anasema kwamba oya oya asijitetee huyo, oya asijitetee huyo Dotto bwana upime tu. Kuna mwingine anasema bwana, ila Dotto kusema ukweli kisu kimegusa mfupa. Mwingine anasema bwana, Dotto jirani yako anauliza hapo ndio Mwananyamala Hospital, kwa nini usiende kupima kama ulivyoahidi? Unafanya vitu gani hapo? Unazungumza nini? Kuna mwingine amesema bwana, CHERRY anang'ang'ania ukimwi kama wa kwao.
Mwingine anasema bwana, hapo ndio wapi Mwananyamala au kuna mtu amekuja kuuliza? Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la CHERRY kuamua kuweka bayana kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Dotto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la CHERRY bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika. Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya ukimwi. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba DOTTO MAGARI naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema DOTTO MAGARI, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema. Peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba CHERRY anapiga kwenye mshono mpaka Dotto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Dotto ni mwathirika. Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la CHERRY bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba DOTTO MAGARI hata kama anao wamuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta DOTTO MAGARI. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku. Sasa Dotto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Anisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane.
kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui. Hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje. Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvivu unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema wavivu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku kubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mmesema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la CHERRY. Ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli DOTTO Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba DOTTO Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni mmoja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo. Alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba DOTTO Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba DOTTO Magari akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.